Jordan, nimekuwa nikinyamaza siku nyingi, lakini mpaka sasa hakuna chochote kile kilichobadilika.
Mke wangu, naomba unielewe. Sio kama sikujali.
Kukuelewa peke yake haitoshi. Alafu kiukweli mimi nimechoka kuishi kwa ahadi. Mume wangu, nimepoteza furaha kabisa ndani ya ndoa hii.
Mke wangu, nipe muda kidogo, nitarekebisha kila kitu.
Muda huo muda mbona umekuwa mwingi sana Jordan? Uvumilivu wangu una mwisho. Kiukweli sitaki kuendelea kuumia kimya kimya. Nimechoka, yaani nimechoka stage ya mwisho.
Tafadhali mke wangu, usikate tamaa. Naomba unipe nafasi ya mwisho ili niweze kuonyesha kwamba naweza kuokoa ndoa yetu.
Yapo mengi sana nyuma ya pazia, mazuri kwa mabaya na ya kuumiza pia. Unaweza kuumizwa, unaweza kuulizwa,
Masatu, kusema kweli unanipa raha sana,
unapitia kalia.
na hizi raha unazonipa ni zile alizokuwa ananipa mume wangu kipindi hajanioa.
Sikiliza nikwambie Hidaya, kiukweli mimi mwenyewe sipendi kukuona wewe ukikaa una furaha, and that's why niko hapa kuhakikisha wewe unapata furaha.
Nafurahi sana kusikia hivyo Masatu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Hongereni sana, mmefika mbali mno. Kumbe nilikuwa ni mwenyeji wa hii nyumba, lakini ni mgeni wa siri ambazo zinaendelea humu ndani.
Yapo mengi sana nyuma ya pazia, mazuri kwa mabaya na pia.
Usijali Hidaya, siku zote huwa linafuata maji kule yanakoelekea.
Unaweza kulizwa, unaweza kulia nyakati ngumu na ukalia.
Na wewe Masatu umeonyesha kwamba kivuli kinaweza kikawa kirefu kuliko mti ambao umetokana nao. Labda tu niwaambie, Leo sijapoteza watu, bali nimepata majibu kuwa wakati mwingine ukimya unaongea kuliko kelele. Lakini pia nimeamini kwamba kuna muda macho yanaona kile ambacho moyo ulikataa kuamini.
Dunia wabaya wamejaa, wakijua maisha yako hauna bahati. Wanafiki machokodo wamekaa, tunza siri zako, kuna mambo siyo ya haki. Ukikosea binadamu wanatoa hukumu kama wao ndio Mungu, watakuonea tena vibaya wakati sio yao majukumu. Duniani kuna siri, duniani kuna mambo yapo nyuma ya pazia. Usipojua wewe mwenzio atayajua.
Wapendwa wangu, naendelea kuwapongeza kwa sababu ukweli umeamua kujitokeza bila kugonga hodi. Hongereni sana. Endeleeni kufurahia na kuenjoy kwa kila kitu ambacho mlikuwa mnakifanya.
Wanafiki machokodo wamekaa, tunza siri zako, kuna mambo siyo ya haki. Ukikosea binadamu wanatoa hukumu kama wao ndio Mungu, watakuonea tena vibaya wakati sio yao majukumu. Duniani kuna siri, duniani kuna mambo yapo nyuma ya pazia. Usipojua wewe mwenzio atayajua. Siri yako, siri yako.
Mbona leo umekaa kimya hivi Jordan leo? Kuna nini kwani? Au umeamua kuinyima dunia tabasamu lako? Maana ukiwa makini hivi, naona hata huko angani ndege watapita kwa umakini mkubwa sana.
Nikwambie kitu. Unajua wakati mwingine ukimya unakuwa rafiki kuliko maneno.
Uwe bwana Jordan, mimi lakini kwanza niseme ukweli, sio siri mtu anafaidi. Yaani wewe ni shababi, maana hata ukipita huko mtaani hivyo vioo vyenyewe vinafanya kujitizama tizama mara mbili mbili.
Usidanganywe na mwanga wa taa, Asma. Wakati mwingine katika nyumba, Asma, kuna kiza kisichoonekana.
Kwani leo una nini? Mbona unanijibu kwa mafumbo? Maana mimi nakutupia sifa wewe, lakini unanipa vitendawili, hata kuvitendua kwenyewe siwezi mwenzio.
Kuna miti inaonekana na majani mengi, lakini ukikaribia matunda yake hayawi. Na si kila kinachong'aa kina hadithi ya furaha.
Basi nakubali leo, maana umeficha kitabu kizima moyoni, ila siku ukitaka kufungua, mimi nitakuwa msomaji wa kwanza.
Asma, kuna kurasa ni bora zibaki zikiwa zimefungwa. Alafu sio kila siri inahitaji sauti.
Yaani wewe uishi mafumbo wewe. Haya, naomba unipatie bidhaa zangu mimi niondoke zangu.
Haya, sema unataka nikupatie nini?
Niweke machungwa tu ya 500 na tango basi.
Wanafiki machokodo wamekaa, tunza siri zako.
Haya, nashukuru, baadaye.
Ah, safari njema.
Haya, nawe pia.
Ukikosea binadamu wanatoa hukumu kama wao ndio Mungu, watakuonea tena vibaya wakati sio yao majukumu.
Kaka samani.
Duniani kuna siri, duniani
Habari yako kaka?
Salama.
Samani, naomba uniazime simu yako, kuna mtu kanipigia, maana simu yangu imeishiwa na salio.
Unaweza kunitajia namba?
06 18 66 69 97.
Kwa mabaya na ya kuumiza pia.
Inaita.
Shika simu yako inaita.
Yapo mengi sana nyuma ya pazia, mazuri kwa
Halo, uko wapi? Ulisema urudi mapema lakini mpaka sasa hujafika.
Samahani, nipo kwenye shughuli kidogo. Mambo yamebana. Vipi, kuna nini?
Ndani hakuna hata mia. Chakula kimeisha. Nitegemea ukirudi utanipa hata pesa mume wangu.
Pole sana, nilichelewa kwa sababu nimekwama sehemu. Kwa hiyo nipe muda, nikimaliza nitakuja sasa hivi.
Muda gani tena? Tangu asubuhi unasema hivyo hivyo. Huku hali sio nzuri jamani, nachoka mimi.
Naelewa, naelewa. Hebu basi naomba uniamini. Nikijinasua tu hapa nitakuja na pesa tafadhali.
Sawa, lakini usinicheleweshe tena. Mimi kuna kusubiria wewe tu mpenzi wangu.
Sawa Batuli, vumilia kidogo, nakuja muda sio mrefu.
Asante.
Usijali. Naitwa Benson. Unaitwa nani?
Naitwa Batuli.
Oh. Okay, poa. Siku njema.
Unaweza kuumizwa, unaweza kulizwa, unaweza kupitia nyakati.
Yaani kifupi sielewi hata tutafanyaje. Hidaya, eti tunafanyaje?
Hivi Masatu, unaniuliza kwamba tunafanyaje? Unataka nikupe jibu gani? Hali ya kuwa unaona kabisa tumefungiwa chumbani pamoja.
Duniani kuna siri, duniani kuna mambo yapo nyuma ya pazia. Usipojua wewe mwenzio atayajua. Siri yako.
Leo umeniacha na tabasamu isiyonitoka. Wewe mkaka ni fundi wa kufanya moyo wangu ufurahi.
Ah, Sara, ukisema hivyo hata mimi najiona mshindi, lakini nikupe sifa zako baby, umenifanya nijione mwanaume wa kipekee sana.
Basi tuko sawa. Kila dakika nikiwa na wewe huwa nahisi furaha ajabu sana.
Hiyo ndo zawadi yangu kubwa baby, na haswa tabasamu lako yanifanya nitamani kila siku kama ya leo.
Basi usiache kufanya nifurahi hivi baby.
Nakuahidi Sara, siku zinapozidi kwenda nitakuthamini na kukupenda kwa sababu wewe ni wangu.
Tafadhali mpigie simu mumeo na umuombe msamaha ili aweze tu kutusamehe kwa hili.
Hivi wewe umechanganyikiwa eti? Hivi unafikiri nitatumia lugha gani ya kuweza kumuelewesha mume wangu akanielewa? Masatu, namjua mume wangu vizuri.
Unamjua kwa lipi?
Haina maana kwa sasa. Ila nataka utambue kuwa moyo wangu hauko sawa. Yaani hapa natamani tu dunia ipasuke inimeze.
Hivi ni nini kitatokea kama mimi na wewe tutaendelea kubaki humu ndani?
Siwezi kujua nini kitatokea baada ya hapo. Kwa hiyo nasubiri tu nione.
Unaweza kuumizwa, unaweza kulizwa, unaweza kupitia nyakati ngumu na ukalia, ila yote kwa yote, shida tumeambiwa binadamu. Leo utaanguka, ile kesho utakuwa mshindi. Duniani kuna siri, duniani kuna mambo yapo nyuma ya pazia. Usipojua
Sasa ndo nini? Yaani mambo yako bana. Sasa kwa nini unanusa chupi yangu? Hiyo ni tabia mbaya.
siri ya wawili watatu wataharibu.
Unajua nini Sara? Wewe ni mwanamke wa tofauti sana, wewe ni mwanamke wa kipekee. Unajua kuna vitu vingi sana mimi vinanivutia kwa mwanamke, hasa nguo ya ndani. Unajua kwanza napenda sana rangi ya design, na unapovaa nguo kama hii unanichanganya sana akili yangu. Mara nyingi sana wanawake wengi sio wasafi, lakini baby wewe ni msafi sana. Yaani chupi yako inanukia utuli baby. Hem, tazama chupi yako kama hujawahi kuivaa baby, yaani ni safi kama tishu. Unajua wanawake wengi sana unakuta ina ukungu, Yaani chafu, lakini wewe mwanamke wa tofauti sana. Nikupe sifa zako baby, unajua kujitunza. Wewe ni mwanamke wa pekee sana, nakupenda.
Acha bana.
Serious.
Yapo mengi sana nyuma ya
Niambie Beda.
Swali. Mbona vimfuko tena ndugu yangu? Kitu gani bwana ulichobeba?
Humu bwana nimebeba mafuta, yani nikimaanisha mafuta ya vilainishi.
Vilainishi?
Ya, nimebeba mafuta ya vilainishi.
Mbona leo umebeba mafuta ya vilainishi unayapeleka wapi kaka?
Rafiki yangu Beda, sio kila chupa utajua safari yake. Zingine huwa zinaenda kufungua milango ambayo haiwezi kufunguka kirahisi.
Ah, we bwana unanichanganya sana. Sasa hiyo ina maana gani Benson?
Hapa hapo.
Wewe mwanangu ndo buku uniongezee hata jero.
Inatosha hiyo bwana. Baadaye basi nitakucheki.
Hapo.
Yapo mengi sana nyuma ya pazia, mazuri kwa mabaya na ya kuumiza pia.
Labda tu nikwambie hivi, maana yake ni kwamba kuna vitu vingine vinahitaji kusubiri kuliko pupa. Lakini pia Waswahili wanasema mwenye kusubiri ndo mwenye kujua maana.
Ah, kumbe una siri nyingi sana kaka. Mimi hata sielewi.
Siri ni kama mafuta, yakimwagika hovyo hayana maana tena. Labda nikwambie, ngoja niende huko napoenda. Utasikia watu wakisema kazi imeenda vizuri, yani laini, kazi imeenda fresh, kila kitu kimeteleza.
Ah, haya bwana, nenda zako. Leo umeniacha kwenye mafumbo kuliko majibu. Siku nyingine.
Usijali.
Yapo mengi sana nyuma ya pazia, mazuri kwa mabaya na ya kuumiza pia. Unaweza kuumizwa, unaweza kulizwa, unaweza kupitia nyakati ngumu na ukalia, ila yote kwa yote, shida tumeambiwa binadamu, leo utaanguka, ile kesho utakuwa mshindi. Duniani kuna siri, duniani kuna mambo yapo nyuma ya pazia. Usipojua wewe mwenzio atayajua. Siri yako, siri yangu, siri ya wawili watatu wataharibu. Siri yako, siri yangu, siri ni wawili watatu watazingua. Siri yako, siri yangu, siri ya wawili watatu wataharibu. Siri yako, siri yangu, siri ni wawili watatu watazingua. Dunia wabaya wamejaa, wakijua maisha